Ni WM Sports TV na leo kubwa zaidi tunaangazia mtanange ambao umepigwa katika viwanja vile vya kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Klabu ya Yanga ikishuka dimbani kumenyana na Rivers United ya nchini Nigeria katika kombe la mabingwa Afrika, na dakika 90 zinamalizika, klabu ya Yanga ilibamizwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika ya 51 na mchezaji anayeitwa Moses. Huyu ndiye ambaye aliweza kupeleka kilio katika klabu ya Yanga. Kubwa zaidi ambacho kituko kimetokea huko mitaani. Unajua mashabiki wengi walidhani kwamba timu yao ingeweza kufanya vizuri hasa kufuatia usajili ambao umefanywa na klabu hiyo, na wakiamini moja kwa moja katika kipindi hiki ambacho timu yao inashiriki katika mashindano ya kimataifa, wanaamini watafanya vizuri, lakini matokeo yamekuwa sivyo ndivyo na kuwapelekea leo hii kuchezea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Rivers United. Sasa shabiki mmoja bwana, yeye ameamua kuchana jezi, amechana jezi yake akisema kwamba jezi hiyo ameinunua shilingi 35,000 pesa taslim, lakini kulingana na matokeo ambayo leo ameyapata ameshindwa kuvumilia shabiki huyo na ameamua kuichana chana hiyo jezi huku akilalamika na kusema maneno kadhaa wa kadhaa. Hebu tazama namna ambavyo mshabiki huyu alivyokuwa akiichana chana hiyo jezi. Hii ni WMTV, usikose kusubscribe, like, kucomment na kushare uweze kupata habari mbalimbali.
Hello, mbona kama vile haunisomi?